Mabwana,
Bwana wa mabwana, tuko mbele zako.
tuko mbele zako Bwana wa mabwana, sisi
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako.
twahitaji Baba,
Bwana wa mabwana,
tuko mbele zako
tuko mbele zako.
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako.
sisi twahitaji,
Bwana wa mabwana, tuko mbele zako.
niko mbele zako Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako.
nahitaji, mimi Baba,
Bwana wa mabwana, niko mbele zako.
niko mbele zako. Uko mbele za Bwana jamani, ndugu,
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako.
kama kweli unahitaji neema yake, kamwimbie kana kwamba huna mwingine.
Bwana wa mabwana, niko mbele zako.
Niko mbele zako, nahitaji urejesho Baba, nahitaji Roho wako.
Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako.
Lekalamasusakayatelementeliva,
Bwana wa mabwana, niko mbele zako.
niko mbele zako Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako.
Inaskahayatomimesilatayade ilinasuzebelekinayatalaba.
Bwana wa mabwana.
Listen, he says in this world you will suffer. In this world you will suffer. But do not be scared. Do not fear. For at the end you are going to receive the eternal life. Tuko mbele zake wakati mwingine ambao ameuandaa, ya kwamba akatumwagie neema yake. He is able to do more abundantly than that we are asking him for. You are asking him for a job. He is able to become that job. You are asking him for good health. You are asking him on behalf of your family. He is able to make it in greater heights than that you are asking him for. Nahitaji neema yako Bwana wama, mimi nahitaji
Nahitaji neema yako.
Bwana,
Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako.
mimi nahitaji Yesu Kristo, sisi twahitaji, twahitaji Baba,
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako. Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako.
sisi twahitaji, sisi twahitaji,
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako.
sisi twahitaji Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako.
mimi nahitaji
Bwana wa mabwana.
wa mabwana.
Thank you, Jesus.
Sheta ya bandelebosata.
Thank you, my Redeemer, Lord Jesus. We magnify your name, Abba Father.
Someone, they are pouring their hearts to God. Someone is putting his requests unto the Lord. Someone is crying for their life. Someone is crying for restoration. Someone is crying that God may revive him once more. I don't know what about you. Jesus, I desire new anointing. Jesus, I desire new oil. I desire new fire. Natamani nikujue kabisa. Natamani nikujue zaidi. Natamani nikuelewe zaidi. Natamani neema yako iende na mimi zaidi.
Ay, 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 ay. The King of Glory is here. Ay, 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 ay. He is here. Ay, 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 ay. The King of Glory is here. Ay, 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 ay. He is here. Ay, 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 ay. The King of Glory is here. Ay, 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 ay. He, ay, ay, the King of Glory. Ay, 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 the King of Glory. Ay, ay, Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu. Tamwambia nini ukimwona? Jamani, tamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja. Utamwambia nini wewe?
Tamwambia nini ukimwona?
Oh my God,
Tamwambia nini ukimwona?
my friend. Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja. Tamwambia nini we?
Tamwambia nini ukimwona?
Utamwambia nini kaka?
Tamwambia nini ukimwona?
Tunainama, tukiabudu, oh Yesu.
Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu.
Ashera oh,
Ashera Dagoni
bali
bali miungu ya kigeni wameanguka, wametujika.
wamevunjika, alakale masa.
Mungu ni mmoja tu.
Mungu Ashera oh,
Ashera Dagoni
bali
bali miungu ya kigeni wamevunjika, wamevunjika.
wamevunjika. Rekata ya bazeka ya ndalaba.
Mungu ni mmoja tu.
Lift up your voice. Ashera
Ashera Dagoni
bali
bali miungu ya kigeni
wameanguka, wamevunjika.
wameanguka, wamevunjika. Mungu ni mmoja.
Mungu Ashera o Dagoni
Ashera Dagoni
bali na miungu yote
bali miungu ya kigeni
wameanguka, jika nayo.
wameanguka, wamevunjika. Mungu ni mmoja tu.
Aya, eh. Lift up your voice, someone in the house of the Lord.
King of glory is
The King of Glory is here. Hey, hey, The King of glory.
The King of glory is
Higher. Worship him with your voice. Ah. Higher. The King of glory.
The King of glory.
If you believe, if you believe, just worship him. Higher. The King of glory.
The King of glory
Higher.
is
Higher. The King of glory.
The King of glory
The author and the finisher of my life. He is in the house. Higher. The King of glory.
The King of glory
Higher. Come on. If you believe the King of Glory is in the house, it is now you and him, not me and him. You can speak to him. You can talk to him. You can talk to him. He's our helper. He says there is no one who knows how to pray, but when the Holy Spirit comes upon you, he comes with the power, and he is also a teacher. He teaches us in all things. You want to know to pray, he can teach you to pray. You want to know how to manage your work, anaweza kukusaidia kufanya kazi. Unataka kumjua zaidi, Roho Mtakatifu anaweza kusaidia kumjua zaidi. He is a helper. This is what David says in Psalms 51. A broken and a contrite heart, Jesus does not despise. So it is until you are broken. Jona akasema ya kwamba Mungu, mimi nikapungue, wewe ukaongezeke. That is our prayer, my God and my Father. Ya kwamba sisi tukapungue, wewe ukaongezeke. Katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina la Baba wa mbinguni.
Wa mbinguni,
Usiku wa leo Jehova,
nyosha mkono wako,
watu wauone Baba,
watu wauone,
sifa na utukufu utapokea wewe.
walisifu jina lako.
Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni,
nyosha mkono Baba,
nyosha mkono wako,
mimi nikuone,
watu
Walisifu
Walisifu jina lako
Baba wa mbinguni.
Baba wa mbinguni,
Inua sauti yako tu ukaongee na Baba, mwambie ukimaanisha ya kwamba mtu hatakuja katika nyumba ya Bwana na aende jinsi alivyokuja.
nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako.
Walisifu Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina la Baba wa mbinguni.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako,
Nyosha watu nao
watu wauone, walisifu
walisifu.
Jina lako.
jina lako.
Oh Jesus.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Oh, Father, we magnify your name, Abba Father.
We worship you, Jesus. We worship you, Lord.
Oh,
Oh, Father.
watu wauone,
There is none like you, Father.
Watu wauone,
walisifu,
walisifu jina lako.
watu wauone.
Watu wauone,
Oh Jesus,
Hallelujah.
walisifu.
Walisifu jina lako
Baba wa miujiza,
Baba wa mbingu,
Wa miujiza, Baba wa miujiza,
nyosha mkono wako,
watu wauone,
watu
wauone, na kusifu.
walisifu jina lako.
Natumai usiku wa leo mpendwa, umekuja katika nyumba ya Mungu ukiwa na sababu na kusudi siku ya leo.
Oh Jesus. Oh, hakuna aliye kama wewe.
Tunaambiwa in the book of Jeremiah 33 verse 3 that you call unto him, umuite na ako pale kusikia ombi lako ambalo unataka jioni ya leo.
Oh Father. Oh Jesus.
Mpendwa, mimi najua uko na sababu ya kuingia katika nyumba ya Bwana, si kwa sababu ni kitu ambacho ni cha kawaida tu.
Sante Mungu wangu. Sante Adonai. Twaliinua jina lako Daddy.
Ulikuwa na kusudi ni kwa nini umekuja katika kesha ya Bwana.
Twalitegemea jina lako.
Na ndiposa nataka mtu achukue hatua jioni ya leo.
Hakuna aliye kama wewe Baba. Sante Baba.
Nataka mtu ashike imani usiku wa leo.
We worship you, Jesus.
Inua tu kinywa chako mbele za Bwana, paza sauti yako mbele za Bwana.
We worship you, Lord. Asante Mungu.
Anasema that we call unto him and he'll be there to listen unto us.
Asante Adonai. Asante Mesia.
Fungua tu kinywa chako, anza kunena na Bwana, muite.
Asante.
Muite kwa sababu ya hitaji lako jioni ya leo.
We worship you, Jesus.
Muite kwa sababu ya huduma yako jioni ya leo.
We worship you, Lord.
Muite kwa sababu ya kazi yako mpendwa.
Asante. Oh Jesus.
Tuko hapa kwa sababu ya kusudi fulani.
Asante Baba.
Hatujakuja tu ndiposa tuje hapa.
Baba, hakuna aliye kama wewe.
Tumekuja hapa kwa sababu tunajua kitu ambacho tunatafuta.
Hakuna aliye kama wewe.
I want to see somebody praying in the mighty name of Jesus Christ.
Oh Jesus.
Just open your mouth this night.
Asante.
Fungua kinywa chako mbele za Bwana usiku wa leo mpendwa.
Hakuna aliye kama wewe.
Yesu ni mweza.
Oh. Wewe ni Mesia.
Hakika ni Mungu anayesikia kilio cha watu wake. Labda uko na hitaji ambalo umekuwa ukiomba kwa muda mrefu sana, lakini umesikia kana kwamba hujakuwa ukijibiwa.
Hey. We worship you, Lord.
Leo ni usiku ambao tunastahili kushika imani.
Oh.
Nataka kuona watu ambao wameketi chini, kama mmesimama tafadhali. Tusimame katika jina la Yesu Kristo.
Asante Baba.
Tusimame kama unajua umeketi mahali, simama tu mbele za Bwana.
Hakuna aliye kama wewe.
Tunataka kuita uwepo wa Bwana mahala hapa.
We worship you, Jesus.
Tunataka iwe ibada zaidi ya ibada.
We worship you, Lord.
Tunataka ikawa ni kesha zaidi ya kesha.
Oh.
Tunakataa kuwa wangwana katika nyumba ya Bwana.
Katika jina la Yesu.
Hey, unakuja kuwa mungwana katika nyumba ya Bwana aje? Unakuja kuwa mungwana aje katika jina la
Oh.
Watu wa kawaida katika nyumba ya Bwana. Paza sauti yako mpendwa, fungua kinywa chako mpendwa. Ita Roho wa Bwana tawale usiku wa leo. Ita Bwana atembee katika maombi yetu. Ita Bwana atembee katika uimbaji wetu. Usiwe tu ni kitu ambacho ni cha kawaida. Hakika Mungu ni mwaminifu. Najua kila mmoja umekuja hapo ukiwa na hitaji fulani. Hatujakuja kuonyesha watu tumefika kanisani mwake, hapana. Hatujakuja kumwimbia Bwana kwa sababu you have got good vocals. No. Tunakuja kutafuta tu uso wa Bwana na kuna kitu ambacho tunataka kumwambia. Hatutaki ungwana katika nyumba ya Bwana. Unakuja tu na kuwa muungwana mpendwa, hapana. Ambia tu Bwana jioni ya leo karibia maisha yako mpendwa. Ita tu uso wa Bwana anapopita sikuache. We ni Bartimayo wa usiku wa leo. Bartimayo wakati alikuwa ameketi pale hakujua anakutana na miujiza. Labda kuna yule ambaye anafunga miujiza wako. Labda ni kitu ambacho umezoea katika maisha yako. Sijui ni kipi kinakunyamazisha. Bartimayo aliambiwa nyamaze.
Eriatona zotelepenamai ilipreheto santela dibabo leteriato kopalevelato empereto savilatoni likitikilipela paradia ahalia sovelentoretali ipitikilakosaya mantorekosa velai ilitaniela sapratos ipelikosaka mantorekepelikai ipilikuta lantosa kopreteli ipilila stopela ratwa kapanteliska lipelepelatiaka
Bartimayo alizibwa mdomo. Lakini wewe paza sauti yako mpendwa. Kataa naye kuzima jioni ya leo. Kataa shida zinazokuzuia kuomba. Kataa nguvu zinazozuia maombi. Hatutaki kunyamaza uweponi mwa Bwana. Hatutaki kuwa wangwana jioni ya leo. Hatutaki kunyamaza katika ibada yetu. Hatutaki kuwa watu wa kawaida. Hey, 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 kataa katika jina la Yesu. Sauti inayokufanya unyamaze, nguvu zinazokufanya unyamaze, shida zinazokuzuia kuomba. Hey, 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 hey. Somebody pray, somebody pray.
Shatua pronta sekete pilikisa kumprahalia letelebelebelia makatura skompe lekulato mentua vakatompeledia rakatene suzakope empeledia ratos ipila kumprehedenia lakatelebelekinasta yatua parataya kande elentoradia kazezeli lipele kumandaya ratuza kopeli vila kusta letataika papa mendaka likatura tosekepeli
Somebody pray in the mighty name of Jesus Christ. Usinyamaze uweponi mwa Bwana. Usikuwe muungwana jioni ya leo. Usikuwe mtu wa kawaida katika jina la Yesu. Hey. Kataa kunyamaza uweponi mwa Bwana. Tunataka kesha ikawa ni ya kufana machoni mwa Bwana, ikakubalika hapa chini na juu mbinguni. Mpendwa, usinyamaze katika jina la Yesu. Paza tu sauti yako jioni ya leo. Inua tu sauti yako mpendwa mbele za Bwana. The book of Mark 11:24.
Temprehededia kalata zikitokomelata veratus
The word says that whenever you stand praying, wakati unasimama kuomba, amini umepokea kitu ulikuwa unataka. Labda umekuja na uzito fulani kwenye maisha yako, umekuja na uzito fulani katika huduma yako, unataka Bwana akakutendea miujiza. Hakuna vile ambavyo utanyamaza ukapokea miujiza. Hebu tufungue kinywa chako mbele za Yesu. Nena usiku wa leo mbele za Bwana. Nena, Bwana anasikiza maombi ya watu wake. Wengine watafikiria unapiga kelele, achana tu na wao mpendwa. Wengine watafikiria umepagawa, lakini achana tu na wao mpendwa. Wengine watafikiria umeruka vichwa.
Magnify. Elemelia la valemenina ya kalapate.
Paza tu sauti yako mbele za Bwana. Kataa ungwana katika jina la Yesu. Kataa ungwana katika jina la Yesu. Kataa kunyamaza katika jina la Yesu. Kataa sauti zinazokufunga jioni ya leo. Kataa minyororo yote ya shetani. Kataa waliokunyamazisha mpendwa. Hey, somebody pray. The Holy Spirit of the Lord is here. We welcome you, mighty King of Glory. Hey, somebody nena mbele za Bwana.
Manteketo pradishe kotali impeterete zikayanda pala kompretes keilatomi vikitanizakaya parando zeketa lemeina sovelete dembrehedilai kopeli
Ulikuwa na hiyo nafasi ya kulala, lakini ukaamua kuja katika nyumba ya Bwana. Haukukuja tu kwa sababu watu wanakuja. Ulikuja kwa sababu ulisikiza wito wa Bwana katika maisha yako. Hujakuja tu kwa sababu uje mpendwa.
Sitinila troveradiniska yantoroto sapeli iniala tozekata
Ningekuwa wewe ningefungua tu kinywa changu. Sauti yoyote unayosikia kukunyamazisha, labda ni ugumu ambao uko nao wa maombi. Tunakataa hiyo roho ya kuvunja watu katika maombi.
palatone kaitesomanda mantelezie kopelata saratule zuze kopeli.
Unakaa tu lakini uombi mpendwa. Lazimisha roho wa Bwana kutembelee. Lazimisha Bwana kuguza usiku wa leo.
Oh my Lord,
Lazimisha roho wa Bwana atembee mahala hapa.
yes, ayatonela kapari melatuando kose pelekina.
We welcome you, Lord. Tawala, tawala, tawala. Tawala, tawala Yesu. Tembea mahala hapo usiku wa leo. Tembea katika huduma zetu Yesu.
Oh,
Mpendwa, Wacha tu ninene kitu mbele za Bwana usiku wa leo.
How mighty you are.
Ninajua kabisa kila mtu, hata mimi nilikuwa na nia, nilikuwa na sababu kwa nini niliingia katika nyumba ya Bwana.
How glorious you are. My God.
Hatukukuja tu mpendwa.
My God.
Kuna kitu ambacho Mungu anataka akakutendea katika hii ibada ya leo. Ndiposa mimi na wewe tukaingia katika nyumba ya Bwana. Lakini hakuna vile ambavyo tutaingia katika nyumba ya Bwana na tukanyamaza. Hakuna vile ambavyo tutaingia na tukawa nyonge katika maombi. Hapana. Tunakataa hiyo roho ikashindwa katika jina la Yesu. Ugumu wowote kwenye ibada, tunakaa tu kana kwamba tuko tu. Tunakataa hiyo roho katika jina la Yesu. Kuna mtu ameingia hapa kwa sababu anataka Bwana akamtendea. Sijui ukinyamaza Bwana atakutana na hitaji lako aje. Sijui kama unatazama tu watu tu bila kuomba. Ni nini hicho ambacho kinazuia usipokee miujiza wako usiku wa leo? I want somebody to shout to the Lord.
Ebenezer.
Bartimaeus took long time before the Lord could visit him.
Sakala babu shekete mihalama.
But wakati wa Bwana ulipofika, watu wenye walikuwa wanamwambia nyamaza, Yesu aliwatuma akawaambia niitie huyo jamaa.
Emina sovele metele besaile. Emenania sokopene mahandelabo.
Kwa hivyo labda sijui ni nini ambacho kinafanya usiombe. Sijui kama ni usingizi, kama ni hiyo Roho Mtakatifu tunataka tuite sasa hivi. Just like the day of Pentecost, tunataka hiyo Roho ya Bwana akashuka jioni ya leo. Hiyo Roho ya Mungu yenye ambayo tunatafuta ndio tunataka akashuka hapa. Kwa hivyo nataka kila mtu, we unajua uhusiano wako na Mungu, mimi sijui, lakini we na Mungu, you know what, kitu ambacho Mungu amekufanyia.
Oh Jesus. Oh my Lord. I need more of you, Holy Spirit.
Fungua tu kinywa chako mbele za Bwana, mwambie tu ni asante.
I need more of you, Jesus Christ.
Unajua yale ambayo amekutendea, unajua mahali ambapo amekutoa, unajua kitu ambacho ametenda katika maisha yako, unajua muujiza ambao ameweka katika maisha yako mpendwa.
Give me more of you, my Father. I desire that I may live for you. My desire that I may be a Bible men shall read.
Fungua tu kinywa chako, mwambie uwepo wake utembee hapa.
Jesus, make yourself known to me. Make yourself known to me, Ebenezer. My desire is that I may know you.
Inua tu sauti yako mbele za Bwana, usinyamaze. Usinyamaze kwenye kuomba mpendwa. Usikuwe muungwana katika maombi. Maombi hayataki ungwana hali ya kawaida. Hayataki tu yani ukasimama tu hapo na ukangoja. Yanataka wewe ukaguza pindo la Yesu. Mguze kwa maombi, kwa sababu huwezi guza pindo lake jioni ya leo. Kwa sababu huwezi kutana naye ukamwona kwa uso hivi. Lakini mguze kwa maombi yako mpendwa. Fungua tu kinywa chako, ambia Yesu nataka kumguza usiku wa leo. Ni wakati wako wa kumguza. Langu Yesu, uwepo wako uwe nami yawe. Uwepo wako uandamane nasi usiku wa leo. Uandamane kwenye mkesha wetu Bwana. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe na imba uwepo wako. Inua tu sauti yako mbele za Bwana. Uwepo wako, uwepo wako, imba uwepo wako, uwepo wako kwenye ibada, uwepo wako, imba uwepo wako, imba uwepo wako, uwepo wako Bwana, imba, imba uwepo wako Yesu, imba uwepo wako, imba uwepo wako Yesu, uwepo wako, uwepo wako Yesu, uwepo wako.
Hallelujah.
Hii ni haja ya moyo wangu, haja, ni haja yetu. Imba ni haja kufika kwenye ibada, ni haja, ni haja. Hii ni haja ya moyo wangu. Imba ni haja zetu kukesha na Bwana. Imba ni haja, ni haja yetu, ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo wangu.
Oh Kristo,
Yesu, hii ni haja ya nyoyo zetu, kuomba nawe, kukesha nawe, kuoka kwenye ibada. Imba hii ni haja, ni haja zetu, ni haja ya moyo wangu. Imba kutoka kwa moyo, ni haja zetu. Imba
haja ya moyo wangu.
Imba bila kiburi, ni haja, ni haja yetu. Kukutana na Bwana katika mlima tunaomba, ni haja zetu.
haja ya moyo Ni haja ya moyo wangu.
Tunasema jioni ya leo ni haja moyo wetu. Hatutaki tukatoka hapa vile ambavyo tuliingia.
Bwana,
Ni haja moyo wetu kukesha naye tukiomba. Ni haja nyoyo zetu kuguza pindo la Yesu kupitia kwa maombi.
kwamba nikae na wewe Baba.
Ndio maana tunasema ya kuwa ni haja ya nyoyo zetu.
Oh Yesu,
Kwa hivyo nataka uimbe ukimaanisha ya kuwa ni haja moyo wako kukesha na Bwana ukakutana naye. Shika tu imani ukiwa umeinua mikono yako mbele za Bwana. Inua tu mikono zako mbele za Bwana mpendwa.
ya kwamba nikujue Bwana,
It is a sign of surrender to him. Si tunainua kwa sababu ni wanadamu tunainulia.
ya kwamba nikujue Bwana,
Inulia tu Bwana, mwambie tu ni asante kwa mazake.
ya kwamba Jehova, kwamba nikakuone Ebeneza.
Inua mikono zako mbele za Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Yesu.
O Yesu
We surrender all to you, God.
Baba, ninanyenyekea,
Hakuna mwingine kama wewe Yesu. We surrender all to you, God.
niangalie moyo wangu Baba, nipunguzie kiburi Baba yangu,
We surrender. Oh Jesus.
nifanye kuwa mnyenyekevu Jehova.
I surrender all to you.
Oh Jesus.
Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing. I surrender all to you. Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing. We surrender,
We surrender
surrender all. Say to Jesus that you surrender all. Everything I give to, say withholding nothing, nothing, withholding nothing. I surrender, surrender all to God, all to you, and everything, Lord,
I Everything
I give to you, withholding nothing, withholding nothing. That song inasema hivi, ya kuwa unaachilia yote kwa Bwana bila kuweka chochote katika moyo wako usiku wa leo. Ndio maana tunasema that we surrender everything that you're having. Tuna surrender machungu yetu, maombi yetu kwa Bwana. Hitaji ambalo uko nalo, una surrender everything that you're having to him. Na hutaki kubaki na kitu chochote. Ndio maana tunasema that we surrender all to God. Thank you, Lord.
Lord.
Oh, Jesus.
Chukua hatua, you surrender all to God. Surrender to ibada kwa Bwana usiku wa leo. Surrender uchungu wako ulioko kwenye moyo wako mbele za Bwana.
We surrender, Jesus.
Surrender hitaji lako mbele za Bwana usiku wa leo.
We surrender, Lord.
Hitaji ulilonalo, surrender yote kwa Bwana. Surrender your petitions to God this night.
Oh, Baba.
Surrender kila kitu ambacho unataka mbele za Bwana.
We surrender, oh God.
Bwana ana mahali ambapo ni pa kwenda kuweka tangazo. Bwana anaenda kukujibu usiku wa leo. Ndio maana inasema that we surrender all to God. Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa. Bwana anasikia maombi yetu. We have already surrendered to God. Piga makofi pole pole. Ni wa